Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Rahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillah, thanau lillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, ma ba'd. Hapa nimegundua ukiuliza swali usitoe muhadhara, umesikia hivyo? Taib, mi Sheikh nilikuwa na ombi. Ombi langu ni kwamba mwanzo nawapongeza kwa khairi hii, naomba Allah azidishie fadhila hii, kwa sababu hii ndio njia ilikuwa salafu salih. Al-Imam Ibn Mubarak rahimahullah asema talabtu al-adab qabla al-ilm 20 sana.
Naam. Naam.
Kwa hivyo kupata mtu aweze kumlazimu kwa miaka mirefu na kwa muda mrefu ni khairi kubwa, na wallahi nawahusudu kwa hii, lakini ni ghibta inshallah, na naomba Allah azidishie fadhila hii inshallah, na Sheikh Allah mpe sadad na tawfiq na ikhlas na kabuli inshallah. Jambo la pili Sheikh, mimi ningeomba utupe fursa sisi ambao tuliokuwa mbali, hatusemi hii iwe live, lakini sisi kama nchini Kenya tuna njia mtu aweza kuingia katika durus za hasa kama mtu yuko mbali kupitia Zoom. So mtu apewa password na mtu akijoin akijiunga mpaka apewe ruhusa hawezi kuingia. Kwa hivyo ningependa mimi pia nijiunge katika khairi hii, na masaa ya Yaumul Jum'a ni wakati dua inakubalika, na nafurahi pia mimi nifanya hata pia mtihani nifanyiwe, sina shida, lakini uzuri nikifanywa mtihani itakuwa kwa baada ya Sheikh kutangaza. Jambo la tatu, kuna kitabu ambayo nimemuonesha Sheikh kabla sala. Katika vitabu ambavyo kuna Sheikh mmoja aitwa Sheikh Umar Suleiman Al-Ashqar, doktor, ni katika ulama wakubwa wa sunna wa zama zetu, na ameandika musalsal aqida, al-iman billah, al-iman bil malaika. Katika hizi silsila takriban 8 zimemchukua zaidi ya miaka 15 kuziandika na kuzikusanya. Sasa mimi sijaona Sheikh ambaye kitabu chake ni Sheikh wa Ahlus Sunna amezungumzia na majini na mashaitani kwa uslubu kulingana na njia ya Ahlus Sunna na kuweza kufahamisha na kadhalika kuweza kutoa shubha. Sasa kitabu chake ni katika hizi silsila 8, sijui kama Sheikh lazima yuko nayo. Indakum Sheikh? Sasa ni silsila 8, al-iman billah, al-iman bil malaika, al-iman bi qiyamatu sughra al-kubra, alamatu sughra, alamatu al-kubra, alamatu al-kubra. Sasa kuna kitabu kimoja chaitwa Alam al-Jinni wa Shayatin, na ngeusieni inshallah mupate kusoma hasatan na kupitia kiki kitabu cha Alam Jinni wa Shayatin kidogo imetutoa taka masikio, tuweza kuangalia hizi mambo za shubha na kuweza kuyajadili. Lakini mushkila ni kwamba kule kwetu, sijui hapa, lakini kule kwetu wasiokuwa Waislamu wana itikadi kubwa ya kwamba sisi tutafanya kazi na majini na mashetani, na huyu kaa ambaye amethibitisha hilo. Mimi toka na kitambo nilikuwa sipendi kuvaa pete, na sasa ndo sivai kamwe mpaka kufa kwangu, kwa sababu asema hakuna shaka ila ana pete. Sasa naomba Sheikh inshallah Mwenyezi Mungu akupatie uhai na uzima, uweze kuizungumzia kama ni muhadhara ama kwa kuzungumzia juu ya alam aljin wa shaitan kwa uslubu mzuri, kwa sababu kawaida kama hatapatikana mtu kuja kuzungumza jambo kwa uwazi kwa uzuri, atapatia nafasi watu kupoteza watu. Mimi ningesema kuliko kila saa kumjibu na kumradhi, muonaje hii maudhu muizungumzie kwa upana, hata kama ni muhadhara silsila, mathalan muhadhara 10 20, mwatoa shubha mara moja. Sasa siku yote mtu akileta jambo mwakata marusha tu, mwakata marusha, inakuwa ni kama marji. Na hiyo ndio uslubu tumeweza kutumia Kenya kuweza kuradi shubha ambazo zinakariri. Sheikh mmoja yuikalia vizuri na kwa lugha ya Kiingereza tutasema you exhaust, yuizungumzia katika kila upande, hata kama itachukua wiki nzima ama muhadhara 10, lakini baadaye inakatwa. Kuna wale vijana media wanakatakata. Akija mtu na shubha kwa jambo hili waweza kuzungumzia. Na hii ndio ilaji tulipata kuweza kujadili vijana kujiunga na Al-Shabaab, kwa sababu mashekha hawazungumzii mambo ya jihad kwa njia iliyokuwa wazi na iliyokuwa sawa, wakapatia fursa wengine. Kwa hivyo inshallah naona kama nimetoa muhadhara,
Jazakallah khair. La, هذا هذا وليس سؤال منه، هو اقتراح ورأي ممتاز يعني.
lakini wallahi ni furaha Sheikh, ni furaha na naomba Sheikh inshallah hii mambo ya Zoom na sisi pia tupate kujiunga, na naomba Allah ampe thabati inshallah, na nyinyi Allah awapatie thabati inshallah.
آمين آمين. جزاك الله خير.